Inakuwaga na seasons. So mtu asisikie amekuwa beaten down. Salvation is a process. Salvation si kitu ya siku moja. Alright? Mimi pia kuna vitu napitia mpaka saa hii. Eh? Kucontrol maybe emotion fulani, nisi react vako fulani. You see? So salvation ni process. Once umeshaielewa hivyo, happy is you. Alright? Happy is you. Because as a young Christian nilikuwa na find na fight sana. Mpaka na feel ni kama salvation imeisha. Mara nasikia ni kama nimerudi kwa presence. Then nikakam kuelewa kumbe kuna kitu inaitagwa salvation, then kuna kitu inaitagwa redemption. Salvation, it is eternal. Eternity to eternity. You have been saved by Christ. But redemption ama ile mnaitaga deliverance inakuwaga day to day. Leo una fight na anger, Mungu anakusaidia unaondoka kwa anger. God una struggle na masturbation for some time after anger, God anakutoa from masturbation. That is no deliverance ama redemption. So redemption ni day by day. Mimi kabla nielewe hivyo as a Christian, nilikuwa nashindwa rada, kwani hii safari? Alafu mimi sikuwa hata na mtu wa kuniambia. Mi nilikuwa kiman solo hivyo hivyo unaniona. Mm? So lazima ujipatie grace. Lazima ujipatie grace. Alright? Lazima ujipatie, na sisemi Grace huyu, sisemi Grace huyu Njeri. Nasema jipatieni grace. Lakini pia si, the single men mkitaka kujipatia grace ndio huyo hapo. Grace. Grace. Sisemi.
Yes.
Alright, sisemi wewe Grace, lakini wakitaka kujipatia grace it is okay. Ndio hiyo Grace hapo. Grace is very single. But what I'm saying ni hii. Jipatieni grace. Na sisemi huu Grace, tuko kwa kanisa saa hii, msijipatie grace saa hii, sawa? What I'm saying ni jipatieni grace. Saa zile mnaanguka kwa salvation, of which si kuanguka, saa zile hamsikii God. Jipatieni grace. Wewe jana ndio ulikuwa unasikia God. Alright? Leo kama usikii Mungu, hiyo kifeeling ya uwepo wa Mungu, jipatie grace leo, kesho utasikia Mungu. Alright? Salvation ni process. Then kitu ingine unafaa understand as a Christian, life ni iko na kitu inaitagwa seasons. Life iko na seasons. Kila siku seasons zina unveil, zina unveil, zina unveil every other day. Zina unveil pole pole. Leo unacheka, kesho unalia. Ecclesiastes chapter 3. Siku nyingine una mourn, siku nyingine unapata. Watu wao wanazaliwa daily na watu wanakufa daily. Seasons zinabadilika. Kama saa hii Kenya tuko kwa season ya maembe, maembe hivi ndio zimeanza kutokea. By January, February maembe itakuwa imejaa soko. Lakini hiyo maembe ungeitafuta July haungeipata. So season ya maembe ndio inaingia. Machungwa imetoka. What are we saying? Give yourself grace. Hata kama usikii God, give yourself grace. Wewe jana ndio ulikuwa una feel God. Hatusemi ukae chini. Alright? Ile kitu tunasema ni ati life yako pia iko na seasons. Kama vile ulimwengu iko na seasons. So give yourself grace. Eh? Give yourself grace sometime. Because don't beat yourself. Because I've met Christians who wanna beat themselves sana. Akikosa kufeel God, like anasikia yani life yake ni kama imecrash, anashindwa anaweza regain aje. Let me tell you, uta regain. Uta regain. Kuna season ya kuenda chini na kuna season ya kuenda juu. When you read the book of First Samuel, inasemanga there was a time when the kings went to war, but David alibaki nyuma. Ile siku ya Bathsheba. What are we saying? There is a season that the kings go to war. Sawa? There is a season to do this. There is a season to do this.
Kuna season ya kuwage war, kuna season ya peace. Saa zingine hata upigwi na mapepo, like uko tu sawa. Yaani ukiangalia life yako all around, hakuna kitu inakusumbua. Mpaka wewe unashindwa kwa nini niko abnormal ama nini? Then kiseason kingine kina come, unapigwa. Unapigwa sasa, wamekukujia side zote. Lakini bado usisahau kuna season fulani ulikuanga sawa. So seasons waga zina change mdogo mdogo. Happy is you ukiunderstand. Kuna watu kwa Biblia walikuwa wanaitwa the sons of Issachar. Issachar was the son of Jacob. These guys, Biblia kwa the book of Chronicles na Corinthians saa zingine inanichanganyishanga. Chronicles inasemaga, and the sons of Issachar knew how to observe the times. Wow, hiyo scripture waga inanibamba sana. The sons of Issachar walikuwa wale wase wa kujua the signs of the times. They could predict. Wakiona ulimwengu inaenda design fulani, seasons zina change, walikuwa wanajua ni nini ina come ku happen. The sons of Issachar. Tutafika the book of Chronicles. What am I saying? A Christian ule kidogo understand the seasons, spiritual seasons. Mi waga namuhurumia sana. Because ajui kuna saa zingine vita inakuwaga unapigana, then unashinda. Right? Unashinda. Then after kushinda kuna vita ingine, maybe utapatiwa leniency kidogo, upate peace kwa kingdom yako, then time ikam tena uingie kwa battle. Kila siku si vita. Kwani life yako itakaaje? Life yako itakaaje? Kila siku ni kupigana na mapepo. That's why saa zingine makanisa zingine, sorry to say, mi sijakuja kuattack kanisa. Sawa? Mi nasema tu. Mi ni mchungaji pia. Mi nasema tu, hamwezi kuwa kila Sunday na kila siku mkienda fellowship ni kucast out demons. Service yenyu ni toka toka, hakunanga kitu ingine. Ni toka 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 mapepo. Hata hakuna kuhubiri neno. Hapana. Kuna saa zingine in the fellowship kuna kucast mapepo. Saa zingine mnapata mko na hakuna mapepo kwa kanisa. Hivyo ndio life ya Christian inakuanga. Kuna kitu una struggle nayo na utaishinda na uende season nyingine. Na utaishi kwa season moja. So ukijibeat down kwa sababu uko chini, ai basi wewe bado hauelewi seasons, hauelewi spiritual seasons. Ni kama tu vile in the physical kuna kuwaga na physical seasons za wewe. Si juzi ulikuwa shule, si ulikuwa unapelekwa PP1? Mr. Veron, ulikuwa PP1, lakini enzi zako najua wewe ni bazenga. Najua enzi zako ulikuwa unasoma pre-unit na nursery. Kidogo kidogo umeingia primary. Kidogo mimi nakumbuka hata tukiwa seko. I can remember. Mimi nilikuwa tu naishi nifike form 4. Ndio hizi mashule zinitoke. Kwa sababu nilikuwa kama mwanabiashara shule. Nilikuwa naingiza na nilikuwa naweka ma CD huku. Unaona ma CD za kucheza, ma CD za DVD. So unachukua moja, naweka mamziki, naingia town na multiply, naingia na madisk mingi nazipanga, naingia naenda kuuza. So mi nilikuwa mwanabiashara shule, but nilikuwa naangalia nitoke form 4 niingie sasa biashara, na nilidu hivyo na nikaingia biz. At 19 years nilikuwa fiti kabisa. 19 nilikuwa kapoa. I had money nikiwa kadogo bado 19. Nilikuwa kwangu, nilikuwa nakaa kwangu, nilikuwa nalipa rent, nilikuwa na this and this. What am I saying? Na hiyo season ikakuja ikachange. Nikaingia kwa vitu zingine. Hiyo season pia ikachange. Nikaingia kwa vitu zingine. Hiyo season pia ikachange, nikaingia kwa vitu zingine. So season lazima ibadilike. So don't beat yourself down kwa sababu season inakaa ni kama iishi. Itaisha. Jana wewe ndio ulikuwa juu spiritually, leo wewe ndio uko chini spiritually. Ikubali hivyo hivyo. Sisemi watu wasiombe, nasemaje, hauwezi ishi juu. Kwani hii maisha yako umeishi juu Ni gani? Me, do you know, kuna siku nilisimamanga kwa salvation for a very long time. Na sikuwahi ona defeat, na sikuwahi ona kitu inaitagwa kwenda chini. God humbled me. Kuna vitu nilikuwaga nimesema sitawahi fanya. And it came a time, unajua saa mtu anaanzaga hapa, nikakaa hivi, nikakaa hivi, nikakaa hivi, nikakaa hivi, nikakaa hivi, mpaka nikaguza chini spiritually. Zile vitu nilikuwaga nafanya zamani kabla hata niokoke, nikazifanya after so many years, like 10 years in salvation, nikafanya hizo vitu. Sikuwa naamini. Mpaka nilikaa hivi nikajiuliza, nimefika aje hapa? God akaniambia, ulisema hutawahi fanya, ndio hii umefanya. Ili ukuja kuelewa, God ndio huwaga anakukeep kwa salvation yako. It is not man. You see? Kuna seasons kwa salvation. Happy is you ukielewa nini mapema. Sisemi mtaenda chini, lakini mtaenda chini. Na bado nyinyi bado ndio mtaenda juu. Alafu bado nyinyi bado ndio mtaenda chini. Alafu mrudi juu. Hivyo ndio vita ya kiroho inakuanga. Si kila siku kurabasaika. Huwezi kuwa ati juu parallel. Ati 10 years, 15 years uko juu spiritually. No. Saa zingine unaenda chini, saa zingine unaenda juu. That's why saa zingine mi huwaga na wa advice nawaambiaje. Since seasons ziko kwa spiritual, jibambe. Kama wewe ni mtu wa kuomba, this time unashindwa kuomba, unaweza ingia utafute Christian movies. At least zikubambe kidogo, urudi rudi through that side. Kama wewe ni mtu wa word sana, unaweza tafuta time ya maombi sana sana, maybe unaweza jiplug na mafellowship hapo kwenyu ili urevamp ile maombi yako. Kama wewe umeboeka na hizo stuff, unaweza kuwa kwa mziki, unaweza listen to music, gospel music. Usiwahi kubali life yako iboeke. Kama hii haiwork, enda kwa hii. Kama hii haiwork, enda kwa hii. Alright? Usikae place moja. So those are seasons. Just remember that. Kama uko juu, utaenda chini. Na kama uko chini, bado utaenda juu. Ni seasons. God ndio anakuwaga amekushikilia. Ala. Acha nichukue Biblia. Nisaidie na hiyo Bible. Biblia, Biblia. Okay. Sawa sawa. So tuanze. Leo tunasoma the book of Deuteronomy. Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy, yeah, nimeandika Deuteronomy chapter 1. Frank, good to see you. Well, okay. Na Mungu, remember, God is not a feeling. God si feeling. God si kifeeling mtu anasikiaga, hapana. God ni, yani salvation yako ni matters faith. Like you know that you have been saved. Si kikitu unasikia alafu kikitu hausikii. No, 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 no. It is not a feeling. It is faith. Juu Christians wengine huwaga wanafikiria wakienda chini wamepoteza salvation. Salvation yako haipotezwi through wewe kwenda chini. Eh? Romans 8:38 inasemaje? Ati nothing can separate you from the love which is in Christ Jesus. Hata uende mbali aje, bado God atakuleta. So have faith in God. Salvation is of the Lord. Salvation is not of you. Wewe si wewe unashikilia salvation yako. Kristo ndio anashikilia salvation yako. In the law of Moses, wewe ndio ulikuwa unashikilia salvation yako through doing the law. But salvation ya Kristo, yeye Mungu Anajitaga, "For I am the redeemer of Israel." So yeye ndio your redeemer day in, day out, so si wewe. Now this is the last book, Deuteronomy. This is the last book. Hii ndio kitabu ya mwisho, Pentateuch kidogo tu. Alright, sawa sawa. So this is the last book ya Pentateuch. These five books zimeandikwa na Moses. Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus na the book of Deuteronomy. Zote zimeandikwa na Moses. This is now the last book. The Pentateuch, zinaitagwa Pentateuch na Kigiriki. Now, the book of Deuteronomy ukiisoma, kwa watu wale wamesoma the book of Deuteronomy, ni makumbusho ya ile kitu yote Moses amekuwa akiwaambia na anawakumbusha mahali wametoka na mahali walikuwa wameambiwa waende. Right? So hii kitabu ni ya kukumbuka tu, even the Ten Commandments zitarudiwa tena hapa ili wakumbushwe na Musa kabla akufe, because kwa hii kitabu sasa ndio Moses atakufa. Moses ataaga dunia in the last, I think, yeah, the last testament, chapter. Huko ndio Moses waga anakufa in the mountain of Nebo. Kuna mahali panaitwa Pisgah na inakuwaga in Jordan. Jordan, hii Jordan. Kama kuna mtu wako Jordan leo hapa anafanya kazi Jordan, huko ndio Moses alikufia in the mountains of Nebo, karibu na Red Sea. So hapo ndio Moses aliaga dunia. Alright, so we start. This is the previous commandments to enter Canaan. These are the words which Moses spoke to all Israel on the sides of the Jordan in the wilderness, in the plain opposite Suph, between Paran. It is the 11th day journey from Horeb. You remember Horeb? Horeb, it is Mount Sinai. By the way of Mount Seir. Mount Seir ni mahali Edom walikuwa nakaa. Watoto wa Esau, Edom. Watu wa history mnajua poa sana. Mount Edom mahali kunaitwa Patra. Mahali kunaitwa Petra. Mahali mamawe wamechonga mawe zinakaa ni manyumba na ni mawe imechongwa, si mawe imeletwa, ni mawe imechongwa. So hapo ndio Mount Seir inakuaga. Mount Seir huko ndio watoto wa Edom ama Esau walikuwaga wanaishi, but God aliwamaliza wote. When you read the book of Haggai, Edom wanamalizagwa na God. Now this is the 11th month, the 14th year of the first day that Moses spoke to the children of Israel according to all that the Lord had commanded him. After he had killed Sihon, ama Sihon, king of the Amorites, who dwelt in Heshbon, and Og, king of Bashan, who dwelt at Ashtaroth in Edrei, on this side of the Jordan, in the land of Moab. Moses began to explain this law, saying, "The Lord of our God spoke to us in Horeb, saying," Horeb ukiona unakumbuka ni Mount Sinai, "You have dwelt long enough at this mountain. Turn and take your journey and go to the mountains of Amorites, to all the neighboring places in the plain, in the mountains and in the lowland, in the south and in the sea coast, and to Lebanon and even to Canaan, as far as the great river, the river Euphrates. See, I have set the land before you. Go in and possess it, which the Lord swore to Abraham, Isaac, and Jacob to give to them and their descendants after them. And I spoke to you at that time, saying, I alone am not able to bear this, or you, The Lord your God has multiplied you, and here you are today as the stars of heaven in multitude. May the Lord God of your fathers make you 1,000 times more numerous than you are, and bless you, and he as he has promised. How can I alone bear your problems and your burdens and your complaints? Choose wise, understanding, and knowledgeable men from among your tribes, and I will make them heads over you. And you answered me and said, the thing that you have done, it is good. So I took the heads of the tribes, wise and knowledgeable men, and made them heads over you. So we departed from Horeb and went through all the great and terrible wilderness. So Moses anawakumbusha bit by bit ili wasisahau. Alright? Anawakumbusha bit by bit. Tulitokaga wapi? Egypt. Tukaenda wapi? Horeb, Mount Sinai. Tukapatiwa the commandments. Tukapitanisha kwa wilderness for very many years. So Moses anawakumbusha every event iko recorded hapa sasa in the book of Deuteronomy. So ni kama makumbusho. And I said to you, you have come to the mountains of Amorites, which the Lord our God is giving us. Look, the Lord your God has set the land before you. Go up and possess it now. And everyone of you came near to me and said, let us send men before us. Na wakatuma akina Caleb. You remember akina Caleb? Walitumwa sasa. Moses bado anawakumbusha. And the Lord heard the sound of your words and was angry and took an oath, saying, surely not one of these men, this evil generation, will go to the land which I swore to their fathers. Because of what? Disbelief. Moses anawakumbusha tena. Alright? No one from 20 years, isipokuwa kina Joshua na Caleb, from 20 years and above walikufia in the wilderness, including Aaron. But watu wale wadogo from 20 kushuka, hao ndio wali inherit. So these guys walikaa for 40 good years. By now Moses akiwaongelesha in the book of Deuteronomy, walikuwa wamepiga 38 years in the wilderness. Moses akiwaongelesha hapa, because Moses ako karibu kudedi. 38 good years in the wilderness. So anawakumbusha tena through the book of Deuteronomy. Anaandika Moses ye mwenyewe ili wasije sahau. In the first years, the time walituma Joshua the son of Nun na wakatuma Caleb waende in the land of the Moabites, the land of the Amorites, wapitanishe waende kwa Wakanani waangalie. They came with a report, but the heads of Israel, they came with another report. Wakasema cheki huko tusiingie, tumeona even the sons of Anakim. Eh? These guys are giants. Mbele yao si tulikuwaga tunakaa nini? Grasshoppers ama locusts. So Caleb wakapata ujasiri wakiwa na Joshua, wakajua Mungu wao atatoboa kuwapigania kwa maadui wao. Lakini kwa wale watu walisema Mungu kweli ataweza kupigana na wana wa Anakim? Hao wote walidisbelieve the Most High God, hawakuona Canaan. Na tukaona last week and last week but one. Faith, it is very important to God, for you must first believe that he is. Any problem ile unapigana nayo leo hii, lazima kwanza uamini Mungu wako anaweza kuliko hiyo shida. In short, ni mkubwa kuliko hiyo shida. Usipoamini hivyo, una disbelieve God automatically, and the Lord will not do anything. God anachukiaga kitu inaitagwa disbelief. Alright? Na tukaona hivyo. So God akawapigisha raundi for 38 years, wakaanguka wote. So by this time Moses ndio mzee huko, ako 120 years, ndio anaenda kudedi. So the penalty of Israel rebellion wakakuwa handed for many years, 38 years, until all of them died in the wilderness.
Then we turned and journeyed into the wilderness of the way of the Red Sea, as the Lord spoke to me, and we skirted Mount Seir for many days. And the Lord spoke to me, saying, "You have skirted this mountain long enough. Turn northwards and command the people, saying, 'You are about to pass through the territory of your brethren, the descendants of Esau,' ama Esau, vile sisi tunamuitaga, "who live in Seir, ama Seir, and they will be afraid of you. Therefore watch yourselves carefully. Do not meddle with them, for I will not give you any of their lands. No, not so much, even one footstep I will not give you. I have given Mount Sinai to Esau as a possession." Hapa mnakumbuka vile God alienda kwa aliambia the Israelites waende wapitanishe Esau na descendants wake walitoka, of which na sasa ni the descendants of Esau. Wakasema Israel will not pass through. Alright? God akakataa Israel fight na Esau ama Esau, na akakataa, akawaambia wapite njia ingine because the descendants of Esau ni kama wali hiyo hatred ya baba yao iliingia kwa lineage. This is 400 and now 50 years. 450 years Esau ako dead. The descendants bado wanachukia wana wa Israeli. Na God alikuja kupunish Esau kwa sababu ya hii, walikataa brother yao Israel apitanishe. You see? Generational hatred. Mi nashangaaga sana, wacha nikwambie, wazazi wasikubebeshe nini grudge na chuki, right? Hiyo ni yao, eh? Kama sister ya mamako, auntie yako, that is, ama uncle yako hawasikizanagi na budako ama madhako, hiyo ni yao, sio yako. Usibebeshwe chuki na watu huku nje. Hiyo mi nimeionanga first hand, kwa sababu sisi hatupendi, mzae hapendi wale, so sisi pia hatuwapendi. Na unapata macousins wanachukianaga hivyo, maauntie na unachukia auntie yako na watoi wake kwa sababu ya buda yako. Ni poa kuunderstand chuki ilitoka wapi, ni poa, but pia wewe usibebee wazazi wako grudge. Wewe ndio unaendelesha chuki kama watoi wa Esau. 450 years bado wanachukia Israel. It is very serious. So make sure haujabebeshwa na wazazi wako chuki ya mabradha zao, right, na wamama zao. We anzia as a fresh, right? So Esau, God wakakataa Israel wapite. Walikuwa wanafikiria Mungu atasema ingieni mpige the descendants of Esau, take their lands. God akawaambia sikizeni, sitawapatia the land of your brother Esau, not even one footstep. Hii kitu waga inanibamba sana. God alikataa. Hata ukienda in the land of Moab, Mungu bado alikataaga. Aliwaambia mi sitawapatia any land kwa the descendants of Lot, mi ndawapatia place yenyu. Hii kitu inakufunzaje as a Christian? Though you are a Christian na uko born again na Yesu ni Bwana, but kuna mahali Mungu hatakupea, kuna vitu hawezi kupea hata kama umeokoka. You cannot, Mr. Kennedy, you cannot ever conquer your boss. Ati sasa unaomba mpaka boss wako ati akupatie kazi yake. Mungu unaitisha Mungu ati kazi ya boss, mahali umeandikwa kazi, unaanza kuomba ati hiyo kazi because you are born again, then your boss ni mlevi. So unasema God ulisema tuta inherit the earth. So I pray hii kazi mahali nafanya nipatie, ama wazee wale wanafanya Masaudi Gulf countries, uanze kuomba ati upatiwe nyumba ya Mwarabu. God will not do that. Hata huo msee akiwa unbeliever, God anamtambua. Na God amefanya kila msee ainherit part yake. As an unbeliever uko na vitu zake, ako na vitu zake, na wewe kama mlokole huwezi patiwa vitu zake ati ndio Mungu ajulikane ni Mungu. Hapana, God is very just. Na wewe hujui, wewe umekuja jana, hujui covenant huyo msee hata hajaokoka, buda zake ama madha zake walimake na God ile time hata wewe ukuwa umezaliwa. God is a covenant keeping God. Some of the people ni walevi huku nje na wanaendesha magari kubwa, na mapasta wanatembea miguu, na hata washirika wanatembea miguu.
Na walevi wanaenda na gari because ya covenants zile God maybe alimake na parents wao. God haezi break ati kwa sababu kijana wao ni mlevi, unaelewa? So God will not give you a born again Christian gari ya huyo mlevi ati ndio ajulikane ni God. No, God will not do that. All right? So Israel wakanyimwa the land of the Edomites. For the Lord your God has blessed you in all the work of your hand. He knows you are treading through this great wilderness. These 40 years, the Lord your God has been with you. You have lacked nothing. And when we passed beyond our brethren, the descendants of Esau, who dwell in Seir, away from the road of the plain, away from Elath, we turned and passed by the way of the wilderness of Moab. Then the Lord said to me, do not harass Moab. Right? Don't harass Moses ndiye alikuwa anaambiwa. So ni ukumbusho. Aliambiwa, don't harass Moab, nor contend with them. For I have given to you any, I have not, I will not give you any of their land I have given to Lot and his descendants. Lot was not a believer. In fact, hao watu wote walitokaga from incest. Baba yao na daughters wake Moab na msi anaitagwa Ammon, right? The Ammonites. In fact, the Ammonites, unaona the capital city ya Jordan. Unaona Israel, watu wanafanya Jordan in Middle East. Wanajua capital city ya Jordan inaitagwa Amman. Inaitagwa Amman. Hiyo jina Amman imetokana na Amorites. Amorites, Amman. That is the capital city of Jordan even up to date. Because watu wa Lot walikuwa wanakaa Jordan. Hii Jordan moja iko Israel. He said kama uko Saudi, watu wa Moab walikuwa hapo juu. Saudi sana sana ilikuwa watu wa walikuwa Amorites na watu wanaitagwa Ammonites chini na wase wanaitagwa Midianites, watu wa Ishmael ndio walikuwa wanakaa sana sana Saudi. So the Lord akakataa Moab akuwe harassed. In short, Mungu hata kama umeokoka hata kupatia vitu za watu wengine, atakupatia zako, na akiona ni vizuri akupatie. Because tukiendelea uta understand kuna zile lands God alikuwa anakubali Israel waingie waconquer place kama Canaan. The Canaanites, God alikuwa anawachukia sana. The Canaanites, the sons of Heth. God alikuwa anawachukia sana na Philistines. Most alikuwa anawachukia sana because of their sins. So Israel kwenda kwa their land na kudispossess them, it was judgment to Canaanites. Alright? So kuna mahali utaingia na uconquer kwa sababu Mungu anataka kupunish huyo mtu, akupatie kitu yake na wewe ndio ukuwe boss wake, lakini si kila mahali. So don't go commanding. Yeah? Ukienda kununua Marcus, ukienda kununua mahali huko kwa duka unasema I possess this shop. No, don't do that. Utaonekana mchawi huku nje. Let the Lord tell you, I'm giving you this na hii sitakupatia na kupatia ile hivyo. Let God choose. Usiende ukisemaga mpaka unaomba kwa maduka za Wahindi. Unaanza kukanyaga duka za Wahindi ukisemaga ati mahali God alisema ati tutakanyaga na miguu zetu, ati hapo atatupatia, na uko kwa duka ya Muhindi. Hapana, God huwa hawaki hivyo. Right? So the Moabites Mungu akakataa wafanywe nini? Waharasiwe. Alright. Moses bado anawakumbusha, bado anawakumbusha. For indeed, okay, and the time we took to come from Kadesh until we crossed over to the valley of Zered was 38 years, until all the generation of the men of war was consumed from the midst of the camp, just as the Lord had sworn to them. Let me tell you, if God aamue kitu na aswear aseme hii kitu inaenda ikiendaga hivyo, hata ufanye nini. That's why even Christians hawawezi badilisha kitu inaitagwa Bible prophecy. If God said kutakuwa na tribulation of the Christians in the end time, Wewe hata ukuwe Mkristo ufunge na maombi, iwezi work. So lazima as a Christian ujue God amesema nini kuhusu any situation. Alright? Kama Moses already alikuwa sha make peace with the Almighty God, because God alimwambia, sikiza kijana, wewe utakufia kwa wilderness pia, hautaingia Canaan. So Moses hata kama angejaribu kuplead na the Lord, God already alikuwa shaweka judgment yake kwa hiyo story. Na Moses died in the wilderness of Mount Nebo. You see? So whatever God amesema, sana sana ukiona gata kwa Bible prophecies, like kutakuwa na mateso ya Wakristo. Wewe kama Mkristo, place yote utakuwa unaenda, watu watakuwa na kuchukia because huingiani nao. Wakisema oya ni aje tubai mzinga, we utaki. Akisema ni aje tuingie dunda, we utaki. Akisema yeye tuingie usherati, kwanza kwa married men na married women, msana we unafaa utafute kampango kakando, wacha kukaa kaa fala. Kwanza wewe wacha kukaa kaa fala. Mtu anataka unachangamsha bibi ama unachangamsha bwana, unaweza kuwa na mpango wa kando, wewe unakataa. Hiyo weirdness yako ya kukua righteous, hiyo ndio hawatupendeagi. Alright? Hauwezi pendeka. So since Christ alisema kwa John chapter 15, alisema you shall be hated for my namesake. Happy is you, happy is you. Matthew chapter 5, blessed is you kama watu wanakuchukia na wanakurevile, wanakutukana kwa sababu ya Kristo, because umeokoka. Alright? Those things you cannot pray them off. Hauwezi anza kuomba watu wakupende na ni mzinga umeambiwa muendee, then wewe umekataa kuendea mzinga, then unaanza kuambia God, tafadhali Mungu naomba hawa watu wanipende nipate favor nao. No, it will never work. So as a Christian pia jua unaomba nini. What the Lord said, kama alisema mtachukiwa na the world, that is what will happen. Alright? So we jua kumanuva katikati ya watu wanakuchukia because you are a Christian. Haufanyi dhambi kama wao. Wakisema tuibe kwa kampuni, hauibi. Wewe uko righteous. So don't pray Bible prophecy and the principles of the word. Don't pray them off. You can never change them. So the Lord said they shall be consumed in the wilderness. These 38 years, they were consumed. This day you are to cross over are the border of the Moabites. And when you come near to the people of Ammon, now Ammon is the brother of Moab. Do not harass them or meddle with them, for I will not give you. These are the possession of Lot. That was also regarded as the land of the giants. The giants formerly dwelt there, but the Ammonites called them Zamzumzim. Zamzumzim were the giants kabla Moabites waingie huko. Zamzumzim, Zamzumim, as a people as a great and numerous as the Anakim, the giants. But the Lord destroyed them before them, and they possessed that land. So don't harass the Ammonites. Just as he done to the descendants of Esau. Now, and I sent messengers from the wilderness of Kadesh to Kedemoth, to Sihon, king of the Heshbon, with words of peace, saying, Let me pass through. I will buy food and I will buy water. The Ammonite, the King Sihon akakataa. So God delivered Sihon in the hands of Moses. You remember? Then King Og of Bashan, Moses told him, let me pass through, I shall buy water and I shall buy food. But akakataa, and we attacked him until he had no survivors. Because King Og alikam against Israel. Yeye ndio walianzia vita. The land of the east was divided, and this land which we possess at this time from Aroer, which is in the river of Arnon, and half the mountains of Gilead, which I gave To the Reubenites and the Gadites. You remember the tribe of Reuben waliinherit kabla waingie the promised land. Na the tribe of Gad, his brother. Why? Because they were shepherds, walikuwa na livestock. So Moses anaendelea kuwakumbusha tena na tena na tena ili wasisahau. This is the 40th year in the wilderness. Anawakumbusha ili wasisahau. Now, then I pleaded with the Lord at that time, saying, O Lord, you have begun to show your servant your greatness and the mighty hand, for what God is there in heaven or on earth who can do anything like your works and your mighty deeds? I pray, let me cross over and see the good land beyond the Jordan, those pleasant mountains and Lebanon. But the Lord was angry with me on your account, kwa sababu yenyu, and will not listen to me. So the Lord said to me, enough of that, speak no more to me on this matter. That's why nakwambia God saa zingine ukiona ameng'oa na kitu, no matter the prayer, God akiamua na kuoga ameamua, na hiyo kitu itaenda hivyo. Moses pleaded with the Lord so much aone the land of Canaan. Mungu alikataa because mtu anaitagwa Moses alifanya vile Mungu hakuwa amemwambia afanye. Alimwambia speak to the rock, itoe maji. Right? What did Moses do and Aaron? They walipiga the rock. So akamuhaibisha God mbele ya wana wa Israeli. Na yeye akasema okay, lakini na wewe pia hautaona Canaan, pia wewe utaangukia kwa wilderness. But command now Joshua and encourage him and strengthen him, for he shall help the people to inherit that land. Now, Moses, now O Israel, listen to the statutes and the judgments of the Lord, but you held fast to the Lord your God are alive today, and every one of you. Mtu wote alisikizaga God ako alive as of now, lakini watu wale hawakusikizaga God waliangukaga kwa wilderness. Wow. Then beware of the idolatry. Take care heed of yourselves, for you saw no form when the Lord spoke to you at Horeb, out of the midst of the fire, lest you act corruptly and make yourself carved images in the form of any figure, the likeness of male or female, the likeness of any animal that is on earth, any winged bird that flies in the air, the likeness of anything that creeps on the ground, or the fish that is beneath the earth. And take heed lest you lift up your eyes to heaven, and when you see the sun, the moon, and the stars, all the host of heaven, you feel driven to worship them and serve them, which the Lord your God has given to all the people under the whole of heaven as a heritage. So don't worship the sun, don't worship the moon, neither any creature, ama ujitengenezee miungu yoyote kwa mfano wa Mungu, kwa sababu the time Mungu alitokelea wana wa Israeli hakutokea na any form. Hauwezi sema ni male ama ni female, na hauwezi sema ako na shape fulani. So never make yourself an image or a nini, any likeness of God na uanze kuiworship. Right? Don't do that. Don't do that. Usiinamilie miungu. So unakumbuka wale watu wanaendaga kukiss miungu fulani, kamiungu kamewekwa hivi, kamiungu kengine kamebeba mtoto hivi, then wanaenda kuinamilia hivi ati wakipray. That is idol worship. This is what God says. Si mimi, ni God amesema. Idol worship. Make no image ya God uanze kuworship. Don't do that. Alright? If you feel attacked, be attacked. Kuwa attacked kabisa ili urudi kwa form. Usiangamie, let your soul not perish ukifanya idolatry. The Lord said don't make any image ya kitu chochote na uinamie ukisema ni Mungu. Dorin, Dorin?
Yeah, praise Jesus, Teacher.
Amen. Kupata prayer, kukuwa na prayer room si vibaya, but pia don't make that prayer room ni kama ndio altar yako. Kuna wase wanasemaga hivyo, nasikiaga wase wakisema hii ndio altar yangu. Hiyo tu ni kizungu. But your altar, according to the book of Hebrews, the altar of a Christian, it is in heaven, where Christ entered with his own blood. So don't make a mistake. Kwa sababu ukipigiwa Meru na unaishi Nairobi na unaombeaga kwa nyumba kwa hiyo altar yako, unasemaga ukipigiwa Meru utafanya nini? Utakimbia mpaka Nairobi ukuje kuomba. So unaona sasa umeanza kuidolize. Ombea Meru, Mungu ako Meru pia. So don't idolize your prayer nini? Your prayer, what is this? Your prayer places ama rooms. Don't do that. Hata kuna wase wanasemaga mimi nakwambia nikienda inaitagwaje? Prayer mountain ndio maombi itasikia. Ndio hiyo idol worship. That is idol worship, to say the least. It is idol worship. Kwenda prayer mountain ni poa kabisa, endeni. Na January mkiweza endeni muombee huko. But usiwahi simama ukasema nisipoenda hii prayer mountain such and such, maybe fulani, maybe fulani, prayer yangu haiwezi sikika. Usifanye hizo stuff. Sasa wewe umeanza kuingia kwa idol worship because umeanza kuworship a place. Hamkusikia vile Yesu alisema kwa John chapter 4 4:24 inasemaje? God is spirit and he seeks those who worship him in truth and in spirit. Na akasemaje? No longer will you come to this mountain to pray because God atakuwa kila place. It is good kuenda prayer mountains, but ni vibaya kama uko Mombasa na prayer mountain yako iko Western, uanze kusema lazima niende kwa hiyo kilima. No, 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 no. Umeanza kuworship milima sasa. Na many Christians kidogo hiyo line hawaelewagi. Hiyo line inawatupisha rada sana. Pray everywhere. Faith yako ndio Mungu anakubali, si faith ya place. Ule mtu ameenda prayer mountain na ule mtu amekaa na anaendaga kazi na amefunga ni the same. Na wewe unaweza hata kosa Mungu kukosa kukujibu na umepiga 21 days kwa prayer mountain. Na mtu anaomba 3 days na God anasikia. Why? Because of faith. Have faith in God. Stop having faith in prayer mountains. We go there because of distraction. Tusikuwe too distracted, that's all. But we don't worship the prayer mountains. So don't make a mistake kusemanga nisipo ombea, nisipo ombewa, nisipo. Sasa umeanza kumake watu miungu yako. Na God is angry. I hope Doreen umeelewa. Okay. So Moses akaendelea kukumbusha watu wasiingie kwa idolatry. The cities of refuge, introduction to God's law, the Ten Commandments now aka review. Thou shalt not have any other god before me. You shall not bow or serve them. Observe the Sabbath day and keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day it shall be the Sabbath. So Moses akaanza kureview tena the Ten Commandments zile alikuwa amepatiwa in the book of Exodus wakiwa kwa Mount Horeb. You remember kwa chapter what? Chapter 19 huko wakiambiwa waoge kila kitu wakapatia the Ten Commandments, which is the Ten Commandments are the divine laws, but ziko 613 laws of ceremonial laws, laws of morality, everything zinakujaga 613. So Moses akareview tena ili akifa wasisahau, na akaandika the book of Deuteronomy. So anawakumbusha na anaandika. Alright. So it was when you heard the voice from the midst of the darkness while the mountain was burning with fire, that you came near to me, all the heads of the tribes And your elders. And you said, "Surely the Lord our God has shown us his glory and his greatness, and we have heard his voice from the midst of the fire. We have seen this day that God speaks with man, yet he still lives." That is grace. Now therefore, why should we die? For this great fire will consume us. If we hear the voice of the Lord our God anymore, then we will die. For who is there of any flesh who has heard the voice of the living God speaking in the midst of the fire and lived? You go near and tell the Lord what we may want to say. Then the Lord heard the voice of your words when you spoke to me, and the Lord said to me, I have heard the voice of the words of the people which they have spoken to you. They are right in all that they have spoken. Wacha Musa akuwa anasikiza. So Musa anaendelea kuwakumbusha. Remember the instance kwa chapter 19 ya the book of Exodus. The time waliambia Moses, na tunataka pia sisi kusikia God akiongea. Na wakakelelesha sana Moses. Moses akamwambia, alright, haina shida. Akaenda kwa God akamwambia, ah, sasa wanataka kukuona. Then God akamwambia, alright, okay. Akamwambia ogeni siku 3. So unapiga pamba siku 3. Kennedy from Kairodi, unaoga siku 3 na unasafika mbaya. Eh? Alafu kama umeoa unakaa mbali na wife yako. Sawa sawa? No intimacy for those 3 days. Ni kama ka fasting fulani. Na nguo upige pamba, usikuje na nguo chafu. Then mkuje kwa mlima, mzunguke mlima, msiguze mlima. Na kama ng'ombe yako, unajua mimi nimeishi huku Northeastern. Northeastern kwa Waturkana. Mimi the first time nilienda kwanza nilishangaa. Juu mimi nimelelewa huku Nairobi. Mimi nakwambia mbuzi ama kondoo inafuata mtu, utadhani ni dogi. So msee anaenda shop na mbuzi yake. Mbuzi inamfuata, ananunua mbuzi ikiwa hapo. Nilikuwa naona ni kama maajabu, hata nilikuwa nadhani wamekorogea mambuzi. Juu mbuzi inakufuata yo. Like anatembea mbuzi inamfuata. Akikaa chini mbuzi inakaa na yeye. Sasa mpaka nikaanza kushangaa hii atajakula lini? Atajakula ile siku atasikia kinenge, atakula wapi hii mbuzi? So mbuzi pia kwa hii waliambiwa hata kama mbuzi yako inakufuata, make sure haijaguza mlima. Ikiguza mlima inaenda. So wase walikuwa rada. Na that day Mungu alishuka, many people died. Many people died when God touched down. Because alikuja na tulisoma na nyinyi, alikuja na wind, akakuja na earthquake. Na si ati ni Mungu kujiringa, ni hivyo wako, huwezi stand mbele yake. Wakakuja sasa kuelewa kumbe sisi wote wana wa Israeli hatujapatiwa neema. Neema imepatiwa mtu anaitwa Moses. Yeye ndio anaweza ongea na huyu Mungu wa thunder, storm na lightning. Because wind, lightning, thunder, smoke zikichanganyika, si hata utachizi na hata uoni mbele ati ni Mungu amekuja mumuone. They told Moses, wewe enda muongee na yeye, ile kitu atakuwa anasema tutakuwa tunafanya. Haina haja ya kuwa anatuongelesha. That is what Moses is recalling. Anawaambia si mlisema na tukaagri mlimuona. So anawakumbusha ili wasije sahau. Na ikarekodiwa in the book of Deuteronomy. Now this is the commandment, and these are the statutes and judgment which the Lord your God has commanded you to teach you, that you may observe them in the land which you are crossing over to possess. Moses anawa prepare mind yao wasisahau hizi vitu wakiingia Canaan. All right, hear, O Israel, the Lord our God is one. You shall love your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength. And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children.
So hizi vitu mtakuwa mna pass to generation after generation kufunza watoto wenyu. It is very important as a Christian, kama uko na mtoi, kumshikisha rada ya God. Usipofanya hivyo, dunia itakufunzia mtoi, itakufunzia mtoi. Na huku nje siku hizi ni kungori, hata ukiingia kwa cartoon. Mi kuna cartoon zingine naingiaga hapa naona watoi wakiona, hata mi nashtuka yo, because ndio ulimwacha akiona kitu fulani fiti. Nilijaribu aje, kuna nini fulani, kuna program fulani watoi wanawatchigi inaitagwa Superbook. Kama mtoi wako anapendaga kuona, unaweza penda aone za God, mpatie Superbook, ni poa sana Superbook. So mimi niko rada ya mtoi anaona Superbook. Kidogo kidogo mi nimetoka nimerudi nimepata akiwatch za Mermaid. Then ananionyesha ni aje Mermaid sasa ndio form. Wasichana, msichana ako half juu na kifish chini. I had to sit her down nimwambie story ya mermaid. Like mermaid ni demonic. Katoi ka 6 years nikakaona. So sasa awatchigi za mermaid. Alikuwa nadhani mermaid ni form. Kidogo kidogo tushamng'oa meno. Amenionyesha ni aje kuna ka spirit fulani kanaitagwa tooth fairy. Tooth fairy ukiweka nini yako chini ya mattress. Kasandi naona unapiga makofi, najua watoi wako wanakusumbua na hiyo mattress. Ukiweka kwa pillow down chini, tooth fairy ati anakaa mgizani, anageuzia mtoi wako hiyo meno, anamwachia ganji. Mimi kabla nitoe mtoi wangu hiyo akili ya tooth fairy, hiyo spirit, na ameng'oa meno ananiambia zii. So I had to kumwambia basi weka, Mungu atakupatia hiyo pesa ukishaweka hapo, lakini si tooth fairy. Nikamtoa. So hata leo hii ukimwambia unajua mtu akiweka meno chini ya pillow tooth fairy, anakwambia hapana, ni Mungu anabadilisha hii maneno. So nikamwekea hata ka 20 bob ama tu 10 bob tu, ili kama ni meno mbili namwekea kinde kinde, ili meno yake apate bei ya jioni. So what are we saying? Usipo elimisha watoi wako, dunia itakuelimishia watoi. You must be very careful. Kwanza world ya sahii ni mbaya ya technology. Mtoi ataingia kwa giza ukionaga yo. Juu unapenda mtoi, umembuyia tenje. Ni poa kubuyia mtoi tenje. Sawa? Maybe tablet maybe, ili pia ya kuwe rada na vitu zile zina happen kama makatun zao nini. But let me tell you, monitor ile kitu mtoi anaona. Usipofanya hivyo, Kennedy, watoi wako wataelimishwa na internet. Na nakwambia kabla hizo demons uzitoe tena itakuwa ni maombi. Alright? Samaki mkunje angali mbichi, kakiwa hapa kadogo, kaoneshe Superbook, kaoneshe nini tuwimbo twa Christian. Eh? Mi kidogo nishaoneshwa hata ni aje kuna nini tu crop top. Unafikiria last month nimesumbuliwaje story ya crop top? Mimi nashikanisha crop top ni nini? Crop top, anadai crop top. Na huwezi mwambia kitu ingine. Sasa t-shirt ameishika, ameikunja hivi, so imetokea, so huku ana, so kakona hiyo nini hapa. Then anatembea na madesign zingine deadly deadly. Crop top eh. Kumbe amekuwa akiona mangoma, mademo akidance kwa YouTube Shorts, anaona mademo akidance, so kwenye ma crop top, so yeye anadai hiyo crop top. Usipoelimisha watoi wako, mi nakwambia utaelimishiwa watoi, na kabla ushikanishe ni aje ni aje, watoi wamesha sepa. Alright, mtoi ameshashika doctrine zingine, magic eh? Magic mi nimesumbuana naje kwa hii keja? Mimi nafunza Bible hapa. Mtoi wa pastor ananiambia ni aje magic sasa ndio form, ananid kufanya fanya mambo fulani afanye magic. Nikamuonesha ni aje zi, hii kitu ni demonic, hakuna kitu kama magic. So sahii akiona anything to do with magic ana scroll. If you don't do that, watoi wako wataelimishwa na internet, na internet most part secular yote ni ya demons.
Wako hapo wakuelimishie watoi, wawaeke doctrine si ya God. Ha? Unapata tuboi, maybe tuna tuboi tuwili tumeshikana tuna kiss maboi. Dem boy mpaka anavaa kaa dem. Sasa unashindwa si basi boy anavaa kaa dem, alafu hizo ndio watoi wako wanaona. Dem anaanza kuvaa kama chali, ati sasa already ni stud. Ati amekuwa sasa stud, ati yeye ndio mandem. Mandem master, wanaume wanachokaga wakiona mastud. Juu si waga tunashindwa, okay, wewe ni stud, sasa wewe ni nani? Si ndio wanaume kwa hii game. Huwezi tupiga in our own game. Stud wewe bado wewe ni msichana. Wewe bado ni gala. Yeah? Wewe bado ni dem. Maumbile yako hivyo huko. Wewe ni gala, wewe ni dem hata ukijifanya chali. So mtoi wako akianza kuona hivyo, anaona dem anashika dem. Kidogo kidogo utaanza kuona akianza, juu zile maspirit bado zinaingia, anaanza kuondokea story ya kupenda tu boy. Mimi nakwambia happy is you saa hii. Kama katoi kako maybe kako 5 years, kako 6 years, kako 7 years, no matter the age, na ana notice the opposite gender, maze sifu God. Ambia Mungu asante. Kama umeanza kuona mpaka ana notice to boy na ni kadem, anaanza kusema kuna vile, ama hata unampata akicheza na tuboy hapo nje, like opposite gender, manze shukuru Mungu. Shukuru God sana, kwa sababu sasa ni kungori. Kidogo kijana wako hapa akianza kucheza cheza vako si fiti, yeah? Anaanza ku ngoja tu, acha tuweke hii. Ngoja. Sawa sawa, lazima ukae rada. Lazima ukae rada sana. Kama kijana wako amefikisha 14, 15 kidogo, uone akianza kutembea tembea na tudem, vako zake ni machali sana. Kaa rada, huku nje si kurahisi. Huku nje shetani amekorogea watu. Right? Unaweza kuwa surprised ukianza kudeal na mademons at that young age. Lazima ukae rada. Na msingi ndio ilikuwa mbaya pale chini, hukumuonesha the right thing. God hapendi hii, God anapenda hii. Right? Hizi vitu unaona si real. Chali na chali hawawezi kuwa pamoja. Ni chali na dem. So pia ukiletewa na katoto kadogo, Mr. Kennedy, katoi kako 9 years, 8 years, kanakuletea, kanakwambia, girlfriend sijui nini. Omba Mungu, piga magoti, shukuru. Because saa hii si rahisi. Moses akawaambia, make sure all your generations mnawakumbusha the laws of the Almighty God. It is a very, very serious nini kwa watu hii. So, O Israel, hear the Lord our God. The Lord is one. Teach them diligently to your children. When you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up, you shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as a frontlets between your eyes. Frontlets ni kale kakitu waga kana hang hapa. You shall write them on the doorpost of your house and on your gates. Don't be disobedient. Then, all right. So it shall be. Yes, Doreen. Sorry, Doreen, naona uko na swali.